Na hata sasa naona nimekuwa ina jambo fulani. Nikasema hizi taarifa za ulinzi na Mungu anafanya shangazi ya akili na kile ninachozungumza.
Shalom, shalom, ninakuletea tukio la pekee hili. Mama huyu unayemwona mbele yako, siku ambayo alipokea unabii na siku ambayo leo anashuhudia vile unabii umetimia.
Kwa kweli ule unabii baba aliotoa kwamba hivi yale makaratasi, kwa kweli nilishuhudia kwamba yani kulikuwa hakuna namna yoyote kwamba hivi sijui nisemeje kwamba ilifanyika fanyikaje, siwezi nikaelezea kwa usahihi kwamba ilifanyikaje. Hiyo siku nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano. Hiyo siku ya Jumatano mume wangu alikuwa kazini, alienda afu baadaye akarudi akaniambia kwamba nimepigiwa simu na rafiki yangu. Huyo rafiki mimi sikumjua kwamba ni rafiki wa aje, ila aliniambia anakaa sehemu za Butunde. Sasa ameniambia kwamba hivi niende nikaonane naye. Sasa baada ya kwenda kuonana naye kule, sasa sijui ilifanyika fanyikaje. Sasa hapo siwezi nikaelewa kwamba ilifanyikaje, ila alikuja tu akaniambia kwamba hivi twende huko juu tukaangalie sehemu ya nini ya kiwanja. Wakati hiyo wanasema kwamba hivi ya kiwanja ndani hakuna kila kitu. Sasa ikabidi tu kwamba hivi nitii niende nikashuhudie kwamba labda ni yule rafiki yake, labda kamsindikiza au labda kuna namna nyingine. Ikabidi tu nitoke twende kule. Kweli tulipata kule sehemu, ndo nikaona sasa kwamba hivi analipia kile kiwanja. Alilipia shilingi milioni 1 keshi. Sasa sikujua hiyo hela sasa ilifanyika fanyikaje, kwa kweli siwezi nikaelezea kwa usahihi, ila namshukuru tu Mungu kwa sababu alitenda.